Yeah.
Karibu sana Bongo5 bana.
Shukran sana.
Mambo yanaendaje?
Mungu anasaidia.
Tuna Rafiki as solo project.
Yeah.
Karibu sana bana.
Shukran sana.
Okay. Ni rasmi sasa, baada ya kazi za kundi kama kundi mmefanya project kadhaa ambazo zimefanya vizuri kwa namna moja nyingine.
Yeah. Shukran.
Sasa hivi kwenye Rafiki sasa.
Yeah.
Okay, Rafiki kwanza ni idea ikoje na ilikuwa ni project ya muda gani?
Rafiki ni idea kama idea nyingine, lakini kama ulivyosema mwanzo ni solo project. Na muda mwingi baada ya ku release track yangu ya mwisho mi kama solo project ambayo ilikuwa ni Shemlake ambayo nifanya na Jinako pamoja na Mwana FA. Baada ya hapo ndo tukapata wazo la kuanzisha The Amazing na Bella Music. Tukatoa track kama tatu. Baada ya hapo ilitoka Dangerous Boy, Tumeoana na Umeniweza. So baada ya hapo nimefikiria tena kurudi kwenye solo project kwa sababu huwezi ukalazimisha mashabiki wote wa hizo waende washabikie The Amazing, unajua. Yeah, kwa kuna watu ambao mimi nimeanza huu muziki muda mrefu saizi 10 years karibia, na watu wengi ambao walikuwa wananisupport na ambao wananipenda pia. Kwa hiyo nimeona nisicheleweshe sana kupotea kwenye solo project kwa sababu lengo la The Amazing pia ni kutafuta sound ambayo itakuwa, sitaki ninavyo sound nikiwa kwenye The Amazing nije kusound hivyo hivyo nitavyokuwa kwenye solo project zangu au labda kwenye collab ya mtu fulani, au sio? Kwa hiyo baada ya kukaa na kukubaliana na mwenzangu nikaona kwamba nifanye solo project, na ndo nimekuja nimefanya Rafiki, na niliangalia nyimbo ambazo zina trend kwa saizi, aina gani ya beats ambazo zipo. Kwa hiyo nilikuwa nataka kufanya kitu tofauti kidogo. Ndo nikachagua hata beat ukisikia ni real hip hop kabisa, na hata content imefaa kabisa kukaa kwenye ule mdundo kwamba naongelea marafiki na kila mtu yuko na marafiki, haijalishi jinsia gani.
Yeah, hip hop kabisa.
Yeah, so hii ni baada ya wazo la kurudi tena kwenye solo project kwa sababu sitaki sana kuwachelewesha pia watu wangu ambao wananisupport since day one. Sababu mimi sijaikuwa kwenye group, huu ndo mwaka ambao nimeingia kwenye group na mwenzangu, na kwa malengo ambao si tuliyatazama si wenyewe, au sio, kuna muono ambao tuliona kwamba tukifanya inaweza ikawa hivi na hivi. So na unafahamu business is all about taking risks. So yeah, tumeingia kwenye The Amazing saizi kidogo mimi ndo nimenyutika, nimekuja kwenye solo project ambayo na project yangu ya Rafiki.
Okay, kabla tujaenda kwa direct kwenye project ya Rafiki, kwa hiyo ulikuwa unashauri pamoja kwamba sasa hivi kila mtu afanye project zake na hata then tarudi tena au
Yeah, na ndo sababu kubwa kwa sababu tulivyoongea kuhusu group kwamba tunafanya group, kila mtu anafanya solo, tunafanya group, au sio? Yeah, kwa hiyo ni makubaliano kati yetu, so hamna tatizo lolote kwa sababu yeye mwenyewe pia Abel ana record solo project zake pia. Yeah.
turudi kwenye Rafiki. Ukiangalia video ni video fulani hivi tofauti sana na video zenu.
Yeah.
Script aliandika nani kwanza na ENC?
Script ya video tumeshirikiana mimi na Nick Dizo ambaye ndo amedirect video. Mara nyingi sababu Nick Dizo mimi nimefanya naye video saizi ni video ya 9. Yeah, kwa hiyo mara nyingi tumekuwa ni watu ambao mimi naweza nikatoa wazo, yeye akanipa wazo lake na tukacombine tukafanya kitu. Kwa hiyo hii ni wazo ambalo tulipeana mimi pamoja na Nicky kwamba kuna vitu yeye aliniambia kama ile kwamba tutafute bajaji, tupate bajaji fulani nyeusi. Pia mimi nikamwambia vipi tukipata nyoka. Lakini ilikuwa so story ya kwanza ilikuwa so kumbeba, awepo tu chatu, tumpate chatu awepo tu apigwe pigwe shot zake basi. Lakini lile wazo la kuja kumbeba chatu na nini lilikuja location baada ya kuonekana tushamrekodi chatu, isije watu wakasema kwamba tulimdownload au vipi. Kwa hiyo ilionekana alikuwepo set, kwa inabidi umbebe, na feel hapo pia ndo palikuwa na uzito kwenye ile video.
Naona alibeba kabisa nyoka shingoni.
Lakini ilikuwa kwa shida sana. Yeah.
Ilichukua muda gani? Sababu kwenye hali ya kawaida tu yani nyoka mpaka ubebe shingoni, maana sasa ilikuwa hata awe rafiki yako.
Yeah, na haiwezekani kwa sababu nyoka hata ukimfuga miaka 10 na akawa anakuona, ukija kuingia kwenye 18 zake utoki.
Yeah.
Yaani hana urafiki. Nyoka ni shetani. Katika vitabu vya maandiko sisi tunavyoamini kwamba nyoka ni shetani, alilaaniwa yule. Na ilibidi tuweke nyoka kwenye Rafiki kwa sababu mimi nimeongea marafiki ambao unajua kuna marafiki wale wanakuaga kwenye good time tu.
Kwenye good times ndo wanakuwa uko nao, lakini zinapokuja mambo ya matatizo, let's say umeporomoka kiuchumi, ama kuna masuala ya magonjwa ambayo yanaweza kata yameshtua watu au unaonekana uponi, kuna watu wanakimbia. Kwa mfano mtu labda kuna kuugua labda HIV au sio? Kuna watu wengi marafiki pale wanakimbia. Kuna mtu anaweza akaparalyze na alikuwa na marafiki zake wengi, watu wakaona ni mzigo tena wakakimbia, au sio? Kuna magonjwa mengi na hata kiuchumi pia kwenye masuala hayo. Kuna watu wengi wanaweza wakawa kumbe ukaja kugundua uko nao kwa sababu tu ya kitu fulani, ila inapona nini nao alikuwa anakuita rafiki. Yeah. Kwa hiyo tukaona nyoka ni snitch. Yani ni mtu, yani rafiki ambaye sio rafiki ambaye anaigiza ni rafiki, kumbe ni muongo, huyo ni kama nyoka. Kwamba akawii kumbe akatoka hapa akaenda kusema siri zako sehemu nyingine, au sio? Ndio ikaja idea kwamba lazima tuwe na nyoka. Yeah, so experience ambayo nimeipata kwenye kumbeba nyoka ilikuwa ngumu kidogo, kwa sababu mtu ambaye anamfuga nyoka yule aliyekuja naye pale akaniita pembeni, kwa sababu yule nyoka, unajua nyoka kiukweli kiasilia ni wadudu ambao hawapendi kelele wala fujo by nature, au sio? Ni by nature. And yule nyoka kabla ya mimi kurekodi naye tayari alianza kurekodiwa shots zake. Kwa hiyo unajua mnavyofanya recording, taa zinawaka, muziki, watu wengi wamejaa nyuma. Kuna ile anashangaa labda kuna nini, wanataka kuniua au vipi, lazima ajidefend. Sasa akati anapigwa zile shot, alivyomaliza ndo likaja wazo kwamba kwa nini usimbebe ili ionekane ulikuwa naye. And mimi nilikuwa naogopa kwa sababu mimi pia ndo ilikuwa mara yangu ya kwanza kumuona chatu live. Yeah, mimi sijai kumuonaga. Ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza. Kwa nika nani nika akanifuata, akanieleza, akaniambia bana, yule mdudu pale amekasirika. Na kama unatakiwa kumbeba, hakikisha umemshika kichwa na mkia wake usikuzunguke. Na ukikuzunguka, kwa sababu tupo, tutajitahidi. Au sio?
Fresh sana.
Yeah, kwa hiyo ikabidi nisali pale.
Kama movie fulani.
Yeah, ikabidi kusali kidogo na kwenda kufanya, kwa sababu ni kazi yangu.
Yeah.
Mimi hadi nilimuhitaji, mimi ndo nilisema nahitaji tukimpata huyu. Kwa hiyo na ilibidi kuweka uhalisia kwamba isionekane alikuwa anaruka tu, labda mmechukua hizo clips sehemu fulani mmeweka kwenye video yenu. Yeah, ndio ikabidi kumbeba. Yeah.
Okay. La akitokea madhara yoyote bado.
Haikutokea madhara yoyote, lakini pale wakati nambeba watu wengi ambao walikuwepo pale waliondoka.
Yeah.
Yeah, walitoka nje hawakutaka kuona. Yeah.
So far Rafiki tunaona hata kama kwenye YouTube inaenda vizuri pia. Ni wimbo fulani hivi.
Yeah, so far so good, mapokezi mazuri sana. Na unajua mapokezi mazuri ya wimbo unayaona since unapotoa, yani dakika 10 za mwanzo unakuwa unagundua watu wamepokeaje wimbo wako. Yeah, kwa hiyo namshukuru Mungu watu wamepokea vizuri, na kikubwa ambacho naweza nikaomba Watanzania wenzangu wa support, kwa sababu ni vitu ambavyo vipo. Kwa hiyo ngoma iko YouTube, iko kila radio station, iko kwenye kila TV station, so unaweza ukasupport kwa kuangalia, lakini kikubwa kuacha comment, umeonaje? Sababu comment ndo siku zote zinakujenga zaidi. Yeah.